We need to pray for this brother
Tunatakiwa kumwombea huyu kaka
who is doing well in news media, news fields, news sectors.
anafanya vizuri katika uandishi wa habari,
He has a platform,
ni ana platform,
and his name is Millard.
jina lake ni Millard.
Millard.
Millard,
It's Millard Ayo.
jina lake ni Millard Ayo.
I saw an agenda behind him.
Nimeona mpango nyuma yake.
You see, and it was at such a time where he was very calm. He didn't even see it coming.
Ni muda ambao yeye mwenyewe hakuona ikija.
So if you're Tanzanian
Kwa hiyo kama Mtanzania
and you benefit from the news from this platform called Ayo TV,
na unanufaika kutokea kwenye hii chombo cha habari cha Ayo TV,
pray for that brother,
muombe huyu kaka,
because
kwa sababu
I saw a meeting being taking place,
nimeona kikao kikifanyika
and it's like they agree
na kama wakikubaliana
to give him conditions. If he doesn't meet them, then they take him down, or they just stand in opposition to what he's doing
kumpa masharti, na kama asipokubaliana nayo ni kumpiga chini, kumshusha chini
to make his life difficult.
au kufanya maisha yake kuwa magumu.
These things we speak because we just see it in the spirit.
Hivi vitu tunaviongea kwa sababu tunaviona kwenye roho.
So pray for that.
Kwa hiyo ombea hilo,
Pray for his health,
ombea afya yake,
and pray for what he's doing.
na ombea kile anachokifanya.
And I know this clip will also cut it and put it out there.
Na hichi kipande tutakikata na kukituma pia.
Along that, there is another guy who is doing well in news reporting.
Pamoja na hilo, kuna mtu mwingine ambaye anafanya vizuri katika uandishi wa habari,
I think his platform is called Crown, something like Crown. Know this guy.
na dhani inaitwa Crown,
He used to be on BBC.
alikuwaga BBC.
Yes. Him too. These are major people in the coming year.
Huyo pia. Hawa ni watu wakuu kwenye mwaka unaofuata.
The Lord really wants to use their hands in some things.
Mungu anataka sana kutumia mikono yao kwenye baadhi ya mambo,
And the plan of the devil is because he has noticed that the Lord is going to use them
na mpango wa shetani anafanya kwa sababu anajua kwamba amegundua kwamba Mungu ana mpango wa kuwatumia
to set the record straight on by reporting some things that are not easy to report.
kuweka taarifa sahihi ili kuweza kwa ajili ya kuripoti vitu ambavyo
Not easy.
sio rahisi kuviripoti.
So pray for them too.
Kwa hiyo waombee hao pia.
So if you're Tanzania,
Kwa hiyo kama ni Mtanzania,
take note of that.
andika hilo.
Take note of that.
Andika hilo.